Bwana, noma sana. Hivi wewe ushawahi kuona binadamu ambaye anafanana na ndege? Sasa hii picha ina maajabu ya kipekee kwa sababu huyu ni binadamu ambaye anafanana na ndege, yani ni binadamu mwenye mabawa kama ndege, yani nusu binadamu nusu ndege. We da, hii ni maajabu. Huyu mzee aliokota mtoto wa ndege, lakini sasa cha kushangaza, yule mtoto wa ndege alikuwa ni mdogo sana, ila kitu kingine bwana, alikuwa anafanana kama binadamu. Da, bwana, sasa huyu mzee akaona kwamba hili ni kama bahati, kwani yeye na mkewe wana umri wa miaka 50 mpaka sasa hivi, lakini bado hawajafanikiwa kupata mtoto. Baada ya mkewe naye kuona kale katoto ka ndege, alishangaa sana, kwani kanafanana na binadamu, alafu kalikuwa ni kadogo sana, na alifurahia kwa sababu kwa kipindi chote hicho hajawahi kupata mtoto. Basi ikabidi wakakatunze kama vile katoto kao. Sasa majirani walishangaa sana kuona ule mtoto ni wa ajabu, mbona ni mdogo sana? Lakini wazee wakawa hawataki shobo kwa sababu wanajua kuwa binadamu ni wambea, kwa hiyo hawakutaka kuwapa nafasi kumchunguza mtoto wao. Basi siku zikasogea, kale katoto kakaka na kuwa bwana, na mwili wake ukawa unaota manyoya kwenye mabawa. Sasa siku moja bwana, mama akiwa anafanya kazi zake, akashangaa kugeuka, akashangaa kumuona mtoto bwana anaanza kuruka bwana. Basi ghafla pale pale akatoka spidi kwenda kumwambia mumewe, bwana, mwanetu anapeperuka huku. Baada hapo akawa wote wamekaa wanamwangalia mtoto wao jinsi anavyojifunza kuruka kama ndege, na alikuwa na uelewa wa haraka sana. Sasa ilivyofika usiku bwana, akasikia sauti za ndege zikiwa zinamuita nje huko, kwa sababu ana asili ya ndege, basi akawa na ile hamasa ya kutaka kuruka kama ndege, akawa ametamani, lakini ikawa ni ngumu kwa sababu yuko na wazazi wake. Akaenda kukaa katikati ya wazazi wake. Iliyofika asubuhi, akawa anacheza cheza na kujaribu kuangalia mabawa yake jinsi gani anavyokuwa kwa kasi na jinsi anavyoongezeka. Akawa anatamani kuruka angani na pia kutamani kula wadudu kama vile ndege anavyokula wadudu. Sasa hii ikawa ni maajabu. Basi mama yake bwana akawa amemtengea wadudu wengi sana, akawa anakula wale worms. Ila baada ya muda ghafla nyumbani kwao wakapata wageni. Baada hapo mama akamchukua yule mtoto na kwenda kumficha bafuni ili watu wasimuone, kwa sababu watu wakimuona watamshangaa huyu mtoto, kwa sababu ni mtoto wa maajabu na hii ni siri yao, kwa sababu binadamu gani ambaye ana mabawa? Sasa baada ya yule mgeni kuondoka, mama anakuja bafuni kwenda kumwangalia mtoto wake, akashangaa kukuta viatu lakini mtoto hayupo. Da, alipagawa sana, kila kiangaza huku na huku, lakini haoni kitu. Lakini ikawa yule mtoto akaa amepeperuka mbali sana baada ya kuona ndege wengi angani. Basi naye akawa anajifunza kupeperuka, lakini sasa kwa sababu yeye bado akaa hana mazoea kuruka, akawa anajikuta anaenda chini.
Sasa tangu usiku mama mpoteze mwanae, akaa ni mtu mwenye huzuni kubwa sana, kwa sababu
alikuwa na mapenzi ya dhati kwa ule mtoto, kwa sababu aliishi miaka mingi kwenye ndoa bila kufanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo yule akaa kwake ndio faraja kubwa. Sasa tukija upande wa pili, tunamuona yule mtoto sasa hivi amekuwa fundi kupeperuka na anapeperuka mji huu kwenda mji mwingine. Basi ikawa kwake na enjoy sana. Sasa kwa bahati mbaya nguvu zikamuishia na akajikuta kudondoka kwenye nyumba fulani ambayo haikujulikana ya nani. Na baada ya kudondoka akapitia na usingizi pale pale, kwani alikuwa amechoka sana, kwa sababu alikuwa amepeperuka kwa muda mrefu bila kupumzika. Sasa akatokea mtoto fulani ambaye ndio mwenyeji wa hiyo nyumba. Akamshangaa huyo mtoto, mbona ana mabawa? Lakini hakujali sana, akaona amepata rafiki, kwa sababu ule mtoto bwana kumbe ni mpweke na hana rafiki wa rika lake katika ule mtaa bwana. Ikawa ni faraja kwake. Basi akamvalisha viatu rafiki yake ule mpya. Ikawa ni furaha iliyoje baada ya kupata rafiki. Wakatoka wakaelekea msituni, sehemu ambayo kuna miti mingi sana. Baada ya kufika, yule mtoto ndege akaona ile miti akaifurahia, akapeperuka juu juu ya mti kabisa, akatafuta sehemu juu ya mti na kupumzika. Akamsahau rafiki yake chini, lakini rafiki yake bwana hakuonesha kuchukizwa, akaona ni sawa tu, akatafuta sehemu chini ya mti pale akapumzika. Sasa baada ya muda wazazi wake akamkuta pale chini, akamuuliza, wewe mbona unalala chini hapa, kuna nini? Yule mtoto akamwambia, bwana, rafiki yangu kaenda juu ya mti, namsubiria ashuke chini Wazazi wake kuangalia juu, mbona hajaona mtu?
tucheze wote.
Kumbe yule mtoto ndege wakati wale wanakuja alishaondoka kitambo tu. Na hapa ndo tunapogundua kwamba kumbe yule mtoto bwana kwenye gari aliingizwa kwa siri siri sana na rafiki yake bila wazazi wake kujua chochote. Kwa hiyo ndio maana hapa wakashangaa. Sasa yule mtoto ndege baada ya kupeperuka kwa muda mrefu akajikuta amefika kwenye kanisa fulani juu kwenye paa, na akakwama pale juu ya paa, akashindwa kushuka chini kwa sababu alikuwa amechoka. Basi muda si mrefu taarifa ikatolewa kwa zimamoto aje kumuokoa mtu, kuna mtu amekwama juu ya paa kule. Sasa yule mwamba kupanda juu ya paa akashangaa haoni kitu, na wakati alimuona mtu kabisa yuko juu ya paa, ameenda wapi? Mpaka kufikia stage hii wale wazee wazazi wake akawa tayari wamefika kwenye kile kijiji ambacho alisikia tetesi kwamba mtoto wao yupo. Lakini yule fireman akawaambia kwamba huyo mtoto mnayemtafuta amechukuliwa na ndege na sijajua kwa nini. Basi ikawa ni kitu cha kushangaza sana. Ghafla bwana wakasikia milio ya risasi ikiwa inalia kutoka msituni. Wakahisi huyu utakuwa ni mwindaji, huenda amejaribu kumshambulia yule mtoto akijua kwamba ni ndege.
Kwa hiyo hii ikawapa uoga, ikabidi wakimbilie msituni kujua ni nini kimetokea.
Walipofika wakahisi mtoto ametumbukia kwenye kisima, ikabidi waingie mule ndani ya kisima kwenda kumuokoa
na kumpa matibabu kabla hajapoteza maisha. Lakini cha ajabu wakashangaa ile ilikuwa ni nguo tu.
Wakafurahia, wakajipa matumaini kwamba mtoto wao itakuwa bado Yuko hai. Wakawa tayari washapata ramani na kujua yuko wapi. Wakawa wanafuatilia na pikipiki, wakashangaa kumwona bwana mtoto anapeperuka tena kwa furaha. Walifurahi sana kumwona mtoto wao. Sasa ule mtoto akawa anapeperuka baharini. Sasa kutokana na mazingira na ule upepo wa bahari ukamsababishia kwamba ule mtoto ashindwe kupeperuka na kutumbukia kwenye maji. Ile ikawa ni balaa kubwa, ikabidi watoke spidi kwenda kumwokoa ule mtoto wao, na hatimaye wakafanikiwa kumpata mtoto wao. Ikawa ni furaha kubwa iliyoje. Wakamchukua na kurudi naye nyumbani. Lakini cha ajabu ule mtoto akawa na tabia fulani ambazo kiukweli zimewashinda. Wakaona kweli huyu mtoto sio wa ulimwengu huu, kwa hiyo wakaona ni bora tu amwachie huru aende zake akaishi maisha yanayotaka yeye. Basi mama akamkisi mtoto wake na kumwambia kwa heri na kumtakia dua njema ya maisha mema yajayo. Picha yetu ndio imeishia hapo, tukutane tena kwa vigongo vijavyo, na asante kwa kutizama.